Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, ni ndani ya ardhi ya Zanzibar, niko na mashabiki wa Young Africans, utakwenda kuniambia kwa namna ambavyo wanautazama mchezo wa leo dhidi ya Singida Black Stars. Kumbuka kwamba Young Africans ni mgeni katika mchezo huu. Sasa kama Young Africans, mashabiki wa Young Africans wanaona wakiondoka na alama ngapi hapa katika dimba la New Amaan Complex hapa Zanzibar? Mambo
E bwana, mambo poa sana.
shwari?
E bwana, shwari kabisa.
Wewe unacheza rangi gani hapa?
Mimi mwananchi, si unaona?
Mwananchi.
Rangi zangu ni hizi, umeona eh? Hizi ndo rangi zangu hapa. Hata kama ili itakwisha, hizi zinakwenda kule, hizi zinarudi huku.
Ndio.
Hizi mimi situmii kabisa hizi.
Tumii. Na hapo umemla Simba hapo au vipi?
Ah, situmii kabisa. Simba keshaliwa.
Hapo kashaliwa.
Kama kawaida tunajua sisi hatuna gabaya.
Ndio.
Tukikutana na mnyama, tukiwa rangi nyekundu nyekundu hizi, wamekwisha.
Ehe. Hata kama ikiwa kosi, mradi rangi nyekundu.
Tukiona nyekundu tu hawezi wakapona.
Sawa sawa.
Hawaponi. Yeah.
Bwana, leo ni kivumbi na jasho ndani ya dimba hili la New Amaan Complex. Niambie kwanza, unaiona Young Africans ikichukua alama tatu?
Hatuna show mbovu. Hatuna show mbovu na naamini kabisa kwamba gemu hii hawa jamaa hawajapoteza gemu hata moja. Na sisi hatujapoteza hata gemu moja. Sina shaka kabisa. Nina imani na kikosi chetu. Sina shaka. Hii leo jana wameanza kuogopa hapa uwanjani. Wao wameshaanza kuogopa ogopa. Muda kwenda kufanya mazoezi, wananchi tulitakiwa tukafanya mazoezi kule na wao wakaja hapo hapo uwanjani. Kwa hiyo tayari wao na hofu. Sisi hatuna shaka, tuna kikosi kizuri sana sana. Tuna kikosi kipana. Kwa hiyo nina imani na kikosi changu na naamini mchezo wa leo tunaenda kuwapasua hao jamaa.
Mnaenda kuwapasua. Kuna Gede humo ndani.
Kabisa kabisa.
Kuna Metacha humo ndani, kuna Zawadi Mauya humo ndani.
Gede, Metacha. Mimi naamini
Huoni kama wanawafahamu vizuri Young Africans?
baada ya dakika 90 maneno yatabadilika hapo. Huu ni mchezo mgumu, natambua hilo. Lakini sina shaka na kikosi changu. Na baada ya dakika 90 hii game itakuja kuonekana ni game rahisi na hao Singida atakuja kuonekana ni wepesi, lakini kuna watu watakuja kukutana nao na watapasuka. Mimi kama mwananchi, mimi si mwananchi tu, mimi si shabiki, mimi ni mwanachama.
Wewe sio shabiki, mwanachama wa Yanga.
Mimi ni mwanachama wa Yanga, kadi ninayo. Hebu ngoja niangalie kama
Mambo kwa ushahidi bwana. Eh? Mambo kwa ushahidi hayo.
umeona hii. Mambo kwa ushahidi. Hii hapa haidaiwi. Hii ni kadi hai kabisa.
Pia mpaka umelipia mpaka ada.
Hii imelipiwa mpaka ada. Sidaiwi. Kwa mimi si shabiki tu.
Sawa sawa.
Si shabiki tu.
Bwana wanasema bwana, nyinyi hata kama mnashinda lakini ndio kimoja moja. Ndio kigoli kimoja.
Hapana,
Mechi mbili mfululizo goli moja.
kuna wakati game yenyewe huwa inaamua kutokea hivyo. Lakini sio kwamba sisi hatutaki kufunga magoli mengi. Ipo siku watu watapasuka hapo.
Wanasema baadhi ya wachezaji viwango vimeshuka, sio vile ambavyo tulivizoea msimu uliopita.
Kuna watu wataingia kwenye mfumo. Hapana, mimi siamini hivyo.
Wanasema sana. Wanasema Pacome, Azizi.
Hapana, unajua hapana, mimi siamini kama kwangu mimi siamini kama viwango vimeshuka.
Wewe unaonaje?
Nachoamini mimi, ligi yetu imekuwa bora zaidi.
Imekuwa bora.
Ligi imekuwa bora zaidi. Siamini kama wachezaji viwango vimeshuka. Ila ninachoamini mimi, timu zote zimejipanga vizuri na ligi imekuwa zaidi. Kwa ni ligi bora zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa watu wamejipanga zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo haya matokeo yasiwashangaze watu.
Minong'ono bwana imekuwa mingi mtaani bwana. Oh, Prince Dube, Prince Dube anaimbwa sana. Hatuoni akifunga, tuoni akifunga. Kama shabiki hii unaizungumziaje?
Mwana mfalme wao wanasema haoni wakifunga, sio kwamba wanafurahia. Sio kwamba wanahuzuni kwamba hafungi, wanafurahia Dube hafungi. Lakini huu ni wakati wa mpito tu inatokea.
Inatokea.
Kuna wakati inatokea. Hata Dube mwenyewe ana maswali mengi sana kwamba kwa nini hafungi. Hata Aziz Ki ana maswali mengi sana. Hata sisi wananchi tuna maswali mengi sana. Sina shaka majibu yanakuja. Siku sio nyingi tutapata majibu.
Lini sasa? Au majibu lini?
Kuwa na subra. Leo tunaunguruma hapa na
Watu wanataka kufahamu ujue. Wanakutazama hapa wanachama wenzio. Lini?
wanachama wa Yanga wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga, ondoeni shaka kabisa. Hakuna shaka kabisa katika hili.
Mnakwenda kukutana na timu ambayo ni kinara kwenye msimamo wa ligi.
Wale walikuwa wametushikia tu nafasi yetu.
Kwa leo nafasi mnaenda kuikaa nyinyi pale.
Leo mwenye nafasi yake leo ataenda kujulikana.
Na leo Singida akifungwa ina maana anashuka kwenye msimamo.
Lazima ashuke. Sisi ndio wenyewe pale.
Kwa mnaenda kupindua msimamo.
Lazima msimamo ubadilike leo.
Leo.
Wenyewe tunaenda kukaa pale juu. Hao walikuwa wamekaa kwa muda tu, na hata hao Singida wana hofu kubwa sana kwamba tumekalia kiti cha watu. Unajua dereva anapokuwa hayupo, mtu yote anaweza kukaa kwenye kiti, lakini akija tu mwenyewe na funguo yake, unakaa pembeni.
Na kocha.
Kwa hiyo wenye usukani wetu leo hii tunaenda kukaa pale juu.
Sawa bwana, jana nilisikia mazungumzo ya makocha wote wawili kwa upande wa Patrick pamoja na Gamondi. Gamondi anasema kwamba yeye kwa upande wake anaenda, yani maandalizi anayoyafanya ni kama anaenda kukutana na Coast, Azamu, na kwa upande wa kocha Patrick naye alisema ni kama vile anaenda kukutana na Mashujaa, maandalizi ambayo ameyafanya. Kauli za makocha hao wewe umezichukuliaje? Kauli kwanza ya kocha Patrick.
Anasema anaona kama anaenda kucheza na Mashujaa.
Kutana na Mashujaa
Ni kauli fulani za kishujaa, kauli za kujifariji. Wajua wakati wote
Kwamba mmeanza kufanana na Mashujaa.
wanajifariji, ila dakika 90 watajua sisi ni mashujaa au sisi wananchi. Watajua kwamba sisi wananchi au sisi mashujaa.
Au pengine zile goli moja ambazo alikuwa anaziangalia ndio maana akafananisha na Mashujaa.
Yeye anachukulia hayo matokeo, anachukulia poa, anasema na tayari taarifa zimeshawafikia wachezaji, tayari taarifa wanazo, wameshasikia.
Anawachukulia poa. Wamesikia.
Sasa wale wachezaji tumeshawachonganisha, kocha amejichongea. Kwa leo atakwenda kujua kwamba hii ni Mashujaa au Da Young Africans.
Hebu nipangie kikosi chako.
Kikosi changu
Hebu ni kikosi chako ambacho ungetamani kianze leo. Tutabirie hapa kikosi.
golini kama kawaida, anaenda kusimama Diarra. Namba 2 Yao Kouassi.
Atola.
Namba 3 Shadrack Boka. Namba 4 Ibrahim Bacca. Namba 5 Dickson Job.
Job.
Namba 6 Khalid Aucho. Namba 7 Maxi Mpia Nzengeli. Namba 8 Mudathiri Yahya Abbas, mtoto wa Kizanzibari mwenye uwanja wake hapa. Simeelewa? Namba 8.
Namba 9.
Namba 9 Prince Mkomelelo Dube.
Namba 10.
Namba 10. Namba 10 Aziz Ki.
Mbona umemtaja kwa matashtiti huyo?
Aziz Ki. Nilikuwa nachagua mara tuna kikosi kipana sana. Nilikuwa naangalia nimweke Chama au Aziz Ki, lakini namweka Aziz Ki.
Namba 11
Alafu namba 11 Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Kwa kwenye kikosi chako cha maanzi.
Yes. Chama leo ataanzia benchi, lakini Chama ndiye atakayekuja kufanya makubwa zaidi kwenye game ya leo.
Kwa hicho ndio kikosi chako.
Hicho ndio kikosi changu cha kwanza.
Kuna Wazanzibari hapa leo wanatua katika ardhi yao ya nyumbani. Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya.
Wanajivunia ardhi hii, na sina shaka uwanja huu, na sina shaka usijali nitakuzuia kidogo.
Kwenye uwanja wao.
Na sina shaka uwanja huu
Umejipanga vizuri, bado mchezaji mmoja umemsahau Kayo.
hao mashabiki wa Simba wasikusumbue sana. Tokea tumewapiga kile kimoja, hata wazee wao akili zao mpaka sasa hivi bado hazijakaa vizuri.
Kile kimoja.
Kile kimoja kile, na wamejitia wenyewe, hashio lao wenyewe, alafu bado wanapiga kelele mpaka sasa hivi.
Ile ya wamejifunga wenyewe.
Wametoa mpira, sio walisema umetoka, walisema umetoka, wakaweka kati wenyewe wanavodai wenyewe, alafu wakautia golini wenyewe, wanalalamika wenyewe.
Kwa kumbe ngoma ilikuwa ngumu. Kwa kumbe mkuwafunga.
Yani kila kitu ni sisi tukuwafunga, hata zile pointi 3 ni zao, goli ni lao. Sasa sijui wanalalamika kitu gani, nimeshindwa kuelewa.
Lakini unawaonaje?
Wazee nani? Simba
Unawaonaje msimu huu? Kama wamekuja wa moto hivi?
wapambane, wana kikosi kizuri, kama wataendelea kukamia zaidi, mara wala wakamiaji. Ile game walikuwa wamekamia tu. Waendelee kukamia game zote kama walivyokamia ile juzi. Lakini kama game nyingine wakilegeza wanakufa.
Wewe mchezaji gani pale Simba ukimchukua anaanza pale Yanga? Moja kwa moja.
Pale Simba
Mchezaji gani ukimchukua pale bwana Yanga ni moja kwa moja first 11?
hapana shaka ni Debora Fernandez.
Mavambo.
Yes.
Huyo tu.
Kwangu mimi
Bwana nimesikia makofi nyuma huku.
hao mashabiki wa Simba hao.
Wamekubali au? Wewe ndio umekubali bwana.
Wamekubali. Na wao wamenikubali.
Wewe ndio umekubali.
Mimi nimekubali na wao wamenikubali pia.
Wamenikubali pia. Mimi nazungumza ni huyo tu.
Pinpin Kamara.
Kamara.
Golikipa yule.
Hebu kwanza nicheke.
Cheka.
Kamara. Golikipa Kamara. Mbele ya Djigui Diarra.
Asi anaanza.
Anaanzia wapi?
Kwa hapati nafasi kwa Diarra.
Hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo.
Spider yule.
Spider anaruka anaweka ndani afuatia nyavuni. Spider gani? Game na cost.
Spider hapa mdaka mishale.
Goli na cost. Watu wameagiza tu hapa kwa hapa kuna sema ndio Kwerekwe. Hapa na Kwerekwe. Chuma ndani. Golikipa gani yule? Mbele ya Diarra pale hamna kitu. Atasubiri sana. Alikuwa anajaribu kushindana na Diarra lakini uwezo wake bado mdogo sana. Ajifunze kwa Diarra lakini kwa yeye bado uwezo wake ni mdogo sana. Sana kabisa.
Mimi nikushukuru kwa muda wako bwana.
Bwana asante sana, mimi nashukuru pia. Nikutakie kila la heri, na leo hii tuwaite wananchi wote popote walipo waje wapate burudani hapo, na wana Simba pia. Burudani imekuja hapa.
Simba kwani mechi yao mpaka waje?
Waje kwa sababu tulipo sisi na wao lazima wawepo.
Mechi yao lakini Hii sio mechi yao bwana.
wanakuja kupata burudani. Si mechi yao, lakini kwa wale wapenda burudani, wapenda soka, basi waje.
Au ndio maendeleo hayana chama?
Maendeleo hayana chama kweli, lakini kuna mpira mzuri. Leo kuna mpira mzuri. Kwa hiyo waje wana Simba, njooni. Wana Simba njooni mpate burudani. Msikae tu kuangalia kwenye TV. Njooni uwanjani hapo. Timu imekuja hapo, njooni muangalie.
Na mmeweza kumsikia hapo ni shabiki na mwanachama klabu ya Young Africans. Umeweza kumsikia kwa namna ambavyo ameitabiria timu yake Young Africans kupata ushindi wa alama 3 leo katika dimba la New Amaan Complex mbele ya kinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Singida Black Stars. Mimi sijui mchezo utakuwaje, utakwenda kumalizika vipi. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Muksini Kimonji ambaye anafanya tunahakikisha tunaonekana vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine.